Mchungaji. Bishop, Yesu amekuja akaambia wanafunzi wake nini iwe pamoja nao.
Amani iwe nao.
Sasa wapi Yesu alisema asifiwe?
Watu wapi alisema asifiwe? Mungu wakati wote anasifiwa.
Si Mungu.
Ni Mungu, Yesu ni Mungu.
Ah, vizuri.
Hebu nifungulie, ngoja, tulia, ngoja.
Nasubiri kidogo, sijakataa. Subiri kidogo Bishop.
Nifungulie Timotheo wa kwanza.
Bishop, sijakataa.
Ngoja, tulia kwanza.
3:16 mimi najua.
Ngoja, ngoja. Ngoja.
Inshallah, inshallah. Msomee 3:16.
Aya 3:16 inasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Ehe. Ndio.
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akachukuliwa katika ulimwengu, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Eh. Mpe chombo.
Kwa hivyo Yesu Kristo alikuwa ni Mungu akiwa ndani ya mwili kulingana na hiyo maandishi.
Mimi nimesikia andiko linasema.
Ngoja kwanza, nimekuambia kulingana na hayo maandishi.
Ehe.
Jesus Christ was God incarnate.
Vizuri, maiki ni yako pastor. Maiki ni yako bishop.
Haya.
Mimi nauliza hivi, kati ya mimi na wewe Geshohe na Yesu anayefaa kusema ni Mungu ni nani?
Aha. Ya. Ati anasema sema Mungu ni nani?
Nasema hivi, kati ya mimi na wewe Geshohe na Yesu anayefaa kusema kama ni Mungu ni nani?
Ya. Aha. Si ni Yesu kwa
Yesu. Basi wacha tuulize Yesu. Wewe Yesu, wewe Mungu, 20:17 Yohana, mpe maiki. Mpe maiki. Unajua sisi kanisani Bishop kwanza tumekaa na ndĩrenda ũtuĩke mũithĩramu ũtige gũtinda ũkĩhĩngĩca andũ. Na ningĩ to nginya tukikuwa Waislamu wote Bishop jana nani aingie? Teremka.
Inasema Yesu akamwambia, usinishike, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Ehe. Ndio. Safi. Safi. Ndio. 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 Safi. Ati? Ati? Safi. Hey. Mpe Geshohe.
Ala.
Geshohe. Yesu anasema anaenda kwa nani?
kile kitu ambacho Yesu mwenyewe, mimi nakujibu na andiko lingine.
Sasa mimi sijakataa.
Ngoja nikwambie, wakati Filipo aliuliza Yesu,
Subiri kwanza Geshohe. Tunaenda huko. Unionyeshe Baba ya tutosha. Nakuja huko.
sasa mimi nimesha kuonyesha
Ah, subiri. Yesu anasema anaenda kwa nani?
anaenda kwa Mungu.
Kumbe Yesu ako na nani?
Unajua, ngoja,
Sijui. Nauliza kumbe Yesu ako na nani? Geshohe.
siri ya utauwa, siri ya utauwa ina ukuu wake. Nimekwambia tena, huwezi elewa. Siri ya utauwa, Biblia inasema ya kwamba siri ya utauwa ni kuu.
Ndio. Ehe.
Wale walikusomea Biblia, nikusomea Biblia Kikuyu.
Subiri, tunasoma. Subiri, tunasoma.
Kwa maana iko Biblia Kikuyu.
Ũgũthoma, ũgũthoma.
Yeah?
Swali nauliza, Yesu anasema Mungu wake ni Mungu wa nani?
Aha.
Rudia andiko kidogo, subiri mchungaji.
Unajua, ngoja, ngoja.
Subiri. Kesho please nakuomba.
Mimi narudi pale kwa siri ya utauwa.
Tunarudi.
Narudi pale kwa siri ya utauwa.
Haya vizuri, ngoja tuelewane.
Bible inasema siri ya utauwa.
Subiri kidogo mchungaji. Mbona mimi nakuelewa?
Unanielewa, lakini mimi pia lazima nikukuje na kingine ndio unielewe.
Nasema hivi, anayesema siri ya uteua ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Nani anasema?
Hiyo sasa nini unaniuliza ingine?
Nani anasema? Nani anasema?
Si ni Paulo anaongea.
Vizuri, Paulo na Yesu nani mkweli?
Ati nani mkweli?
Eh.
Paulo pia ni mkweli.
Ah, mpe huyo maiki, mpe maiki, mpe maiki.
Paulo alikuwa mtume.
Mpe maiki.
Paulo alikuwa mtume.
Sijauliza kama ni mtume, nimeuliza.
Basi kama alikuwa mtume, yale yote anaongea ni ukweli kwa kweli mtume.
Narudia. Haya, mpe huyo maiki. Mpe huyo. Mpe maiki msomaji. Mjanja kweli Bishop. 20:17 rudia. Rudia.
20 ni 17.
Alafu mpe huyo mwingine. Rudia andiko.
20:17 inasema asikilize.
Subiri Geshohe. Geshohe Anwali yeye hajawahi kuwa Mgalatia na amekuweka sawa. Mimi subiri kwanza. Subiri kwanza. Mimi nimekuwa Mgalatia.
Mimi nimeshaongea na mwalimu, wewe ni mtoto.
Subiri kidogo. Sawa, mpe maiki. Mpe maiki.
Ongea na huyu mtoto akushughulikie.
Mpe maiki.
Mimi nimeshaongea na huyu mwalimu.
Yusufu ndio. Mpe maiki, mpe maiki.
Yeye alikuwa anaongea na wewe.
Mpe maiki, sawa, mpe maiki. Ah, Yusufu mpe huyo kwanza, mpe kwanza huyo.
Tuongee na wewe. Unaniogopa?
Nakupa maiki. Alafu usiwe mbishi, mpe maiki.
Basi kaa pale tuongee. Sio tuongee na wewe.
Mpe maiki huyo.
Tuongee na wewe.
Mpe maiki.
Tuongee na wewe.
Nakupa maiki.
Tuongee na wewe.
Yusufu usiwe mkorofi. 11:25. Yusufu unajua ananichemsha huyu. Huyu Yusufu ananichemsha huyu. 11:25 ni mbishi Geshohe. Mimi ni mtoto Geshohe. Sikiliza Yesu anasemaje.
11.
25.
Kitabu gani mwalimu wangu?
Mathayo.
Mathayo.
Fanya haraka kijana.
Mama Mathayo.
Sikiliza Geshohe, watoto wanaambiwaje na Yesu kama mimi. Wewe Bujari huna lolote.
Lolote. Soma andiko.
Inasema hivi wakati ule
Ndio. 11:25.
Sadakta Mathayo papo inasema wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi,
Safi. Ndio. Ndio. Ndio.
na kwa kuwa mambo haya uliyaficha wenye hekima na akili,
Ndio. Ndio. Umeficha hekima na wenye akili. Kama bishop ni mtu ako na hekima. Ndio.
ukawafunulia watoto wachanga.
Ndio. Takbir! Nimefunuliwa na Mungu kwa kuwa mimi ni mtoto mchanga. Au hujafunuliwa bado? Ndio bado umebeba cross. Alama ya kosa. Mpe huyo Mgalatia wa mwisho, huyo asilimu huyo. Achana na Abu Jahal. Hata ajui Musa alipewa nini. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Niaje ndugu yangu,
Fiti jo.
uko fiti?
Niko timbi timbi.
Mimi ukinielewesha nitarudi hapa kusilimu.
Aha. Safi, takbir. Abu Jahal hakubisha huyo, akaribia maandiko hapo. Mchechi kiti. Karibia hapo.
Wacha akae hapo, unaogopa.
Usiongee maneno mengi. Usiongee maneno mengi.
Sasa mimi si mjuzi sana wa haya maandiko, lakini nataka unijibu tu swali kadhaa.
Ndio. Vizuri. Ya kwanza.
Unaamini? Je, wewe unaamini hii Biblia?
Aha. Mimi mpe maiki 22:9 Ufunuo.
Yeah.
Najibu na maandiko, si kichwa.
Siki.
Fanya haraka kijana.
Kitabu ni Ufunuo wa Yohana 22:9 inasema, naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale washika maneno ya kitabu hiki.
Fanya haraka. Angalia. Safi. Na safi. Ndio. Hebu mpe maiki. Kitabu gani hiyo?
Biblia.
Mpe maiki, maliza.
Msujudie Mungu.
Mpe.
Ana
Wanaambia wote ambao wanashika Biblia wamsujudie nani?
Mwenyezi Mungu,
Wewe unasujudu vipi?
si ndio? Wakati naomba sinapiga magoti.
Kupiga magoti ni kufanya hivi, si ni kweli?
Yeah.
Sasa kusujudu si hivi. Unajua maana yake?
Yeah. Ndio, si ndio?
Unajua maana ya kusujudu ni kufanyeje?
Kuuzisha utosi chini.
Vipi? Hebu nionyeshe. Hebu mpe karatasi hapo, awe atoa karatasi hapo chini nani?
Mwalimu, mwalimu, mwalimu,
Kidogo tu rafiki yangu. Kidogo. Umesema unajua kusujudu. Mimi nataka umesema hujui maandiko tukufunze. Sasa wewe ukiwa unabisha ina maana unajua. Unajua maana ya kusujudu?
kusujudu. Mimi wakati napoomba, mimi nitaomba hivi.
Hebu tuoneshe. Weka vizuri. Weka vizuri rafiki yangu. Unaenda hivyo?
Nimeshakuonyesha, nimeshakuonyesha.
Aha. Vizuri.
Tulia sasa nikuulize.
Ngoja kidogo na mimi nikuoneshe maana ya kusujudu ndio uulize. Nyakati wa Pili 7:3. Mpe huyo maiki. Nikuoneshe nini maana ya kusujudu. Yaani umeona ukifika chini umesilimu.
inasema wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba, wakasujudu,
Ndio. Ulipo safi. Safi. Angalia hapa kijana rafiki yangu. Wakasujudu.
wakasujudu, wakasujudu, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni.
Safi. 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 Hata mpe chombo.
Anayo
Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
Chini.
Unafanya hivyo.
Sifanyi hivyo,
Kwa hivyo ufuati nini?
sifuati Biblia.
So unaona mimi nafuata kwa sababu napeleka kichwa wapi?
Sasa wacha nikuulize, wacha nikuulize, kafiri ni nani?
Uliza. Uliza. Kafiri, mpe huyo.
Yeah.
1:4 Yuda. Fanya haraka kijana.
haya, moja ni ile kitabu ni Yuda.
Fanya haraka, fanya haraka.
Haya, sadaka inasema hivi
Ndio. Kafiri ni nani? Unajua nikikutolea Qur'an utakataa.
inasema
Wacha tuende na Biblia.
Biblia, hata nifunge Korani kwanza.
Funga kabisa.
Haya, inasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani za kale hukumu hii, makafiri.
Ndio. Safi. Ndio. Gani? Mpe.
Anayo
Malizie.
Malizia.
makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi na wamkana yeye aliye peke yake Mola.
Hey. Safi. Ndio. Mpe. Chukua maiki kwanza. Malizia basi mpe.
Inasema na Bwana wetu Yesu Kristo.
Hey. Mpe.
Yesu ni Bwana yako?
Bwana yangu.
Ah.
Bwana yangu vipi? Mimi subiri kidogo.
Bwana inamaanisha mkuu. Jibu.
Ati?
Bwana inamaanisha mkuu.
Wapi subiri, umesoma wapi?
Jibu.
Bwana inamaanisha mkuu.
Bwana
Umesoma wapi?
Hizo ni Kiswahili.
Mpe arudie andiko kwanza.
Sio ni Kiswahili.
Hebu subiri, mpe arudie. Usiwe mbishi rafiki yangu. Umesema hujui, nimeshakuelewa wewe uko na jazba. Rudia.
Inasema, asikilize kwa makini.
Rudia hapo chini.
Inasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri,
Yeah. Safi. Ndio. Sikiliza, wametajwa makafi nini?
wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi, nao mkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Na mpe mpe. Nao mkana nani?
Yesu
Au mkana nani?
Mola peke yake
Aliye ukisikia wa pekee ako na wapili wake.
hana wa pili.
Wewe Yesu ni mwana wa Mungu, si mwana wa Mungu?
Mimi nijibu
Jibu swali kwanza. Jibu swali.
mimi nakujibu swali, najibiwa na swali.
Jibu swali rafiki yangu. Nasema hivi, andiko linasema makafiri wana wamkataa Mola aliye wa nini?
Kwanza niambie, mimi swali sijibiwe na swali. Niambie, Biblia imetuambia Yesu ni Bwana wetu ama si haijasema ni Bwana wetu?
Imesema
Yesu ni Bwana wa nani?
Bwana yake.
Bwana wetu. Biblia imesema. Tumesema naamini Biblia ndugu yangu.
Ndiyo nasema hivi, ikisema ni Bwana inamaanisha nini?
Imesema Bwana wetu.
Ndiyo inamaanisha nini? Si wewe ni Bwana kwako?
Si ndio?
Sasa
Sasa Yesu na mimi ni Bwana yangu kwa sababu Biblia imeniambia hivyo.
oh, ni kweli. Unajua ni Bwana yako kwa nini?
Yeah.
1:11:1, mpe huyo wa Korinto wa pili. Sikiliza, Yesu ni Bwana yako kwa nini? Yaani wewe unajua ni Bwana kwako. Yesu alikuwa Bwana ya nani? Na Yesu ni bachelor.
Hatari.
Labda ilikuwa alikuwa amegeuzwa akakuwa kama wale Catholic. Teremka.
Haya, Wakorintho wa pili au wa kwanza, mwalimu wangu?
Wa pili 11:1. Fanya haraka kijana.
Wa pili 11:1 inasema hivi, laiti mngechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo, naam mngechukuliana nami, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu,
Ndio. Safi. Ndio. Ndio. Safi. Ndio. Kwanza huyo anaonea wivu wa Mungu.
kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi.
Safi. Nani? Mpe.
Anaye
Kumbe Yesu ameitwa Bwana kwa sababu ameposewa nini?
Hii FPS yake si mzuri. Unaona ikishake kidogo venye
Hiyo ni barua ambayo iliandikiwa Wakorintho.
Ndio, Paulo amesema amewaposea Kristo.
Huyo ni Paulo ambaye aliandikia Wakorintho barua.
yani FPS
Hebu mpe arudie.
Mimi nilikuwa nataka asirudie kwa sababu nimesikia.
miles per second. Ah, betri hatujaweka ziko.
Nataka uniambie hivi, Biblia imesema ni Bwana Yesu ni Bwana wetu.
Wewe ni bikira. Niuliza wewe ni bikira.
Mimi si bikira.
Rudia andiko basi. Rudia andiko, mpe maiki, rudia.
amesema, amesikia.
Sikiliza.
Sikiliza sasa, inasema hivi
Sikiliza. Hapo utaenda mzaha rafiki yangu, hapa ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Rudia andiko.
Isiliyu Hifadhi.
Maliza.
Inasema, laiti mngechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo, na mchukuliane nami, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja,
Safi. Ndio. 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 Safi. Unasikiliza wewe, mume mmoja amewapozea wewe, si wewe ni mume, mpe maiki. Wewe si ni mume?
Ndio.
Mpe maiki huyo. Akimbia nini? Maliza.
kwa kuwa niliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi.
Safi. Nani? Mpe.
Anaye
Wewe ni bikira.
Mimi si bikira.
Sasa wewe uingii huko.
Sasa acha nikuulize.
Uliza.
Wakati Biblia imetuambia Yesu ni Bwana wetu, anaambia kina Biblia inaambia kina nani?
Ndio. Nasema hivi.
Nijibu.
Biblia inaambia, nasema Biblia inaambia mpe huyo.
Mimi sitaki kujua venye unasema. Kina nani?
15:24 Mathayo. Fanya haraka.
15:24, kitabu ni Mathayo. Haya, sadaka inasema hivi 15:24, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio. Ndio. Mpe. Hao ndio wanajua Yesu ni Bwana, sio wewe. Wabillahi tawfiki, wasalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kuja kesho mapema na wewe si bikira, usiseme Yesu ni Bwana.